Changamoto ambayo tunayo sasa kama kanisa la dunia ni kwamba Ibilisi amefanikiwa sana sasa, labda kuliko wakati mwingine, kutengeneza Ukristo feki. Naomba unisikilize vizuri. Naomba unisikilize vizuri. Yaani kama kuna kitu Ibilisi amefanikiwa, na kama kulikuwa na max alikuwa anasubiri kupewa, basi katika hili amefanikiwa sana. Hakufanikiwa Dar es Salaam tu, hakufanikiwa Tanzania tu, hakufanikiwa Afrika tu, amefanikiwa karibu mahali pengi duniani. Na ndio maana tunahitaji uamsho wa kanisa, kwa sababu amefanikiwa kutengeneza counterfeit Christianity, Ukristo bomu, Ukristo feki. Na ndio maana wakati huu unaweza kuona ni ngumu sana ukaweka mstari na ukawa na uwezo wa kutofautisha Mkristo Mpentekoste na Mkristo wa dini. Ni ngumu sana kuweka mstari na huo mstari ukaweza kutofautisha kama black and white, kwa sababu wanaweza kuimba pambio. Unajua zamani hata pambio zetu zilikuwa tofauti, lakini sasa pambio ni zile zile, na wanaweza hata kuigiza na mahubiri. Hata mahubiri, yani yako mahubiri feki, ziko kwaya feki, wako maaskofu feki, wako wachungaji feki, wako yani ni feki everywhere. Manabii feki, mitume feki, washirika feki. Yani unapoona yani ngano na nini na gugu, yani ni ngumu kutofautisha. Sasa ili tuweze kupata tofauti ya walio wa Bwana na walio wa Mungu, mwenye uwezo huo na mwenye nguvu hizo ni Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu anapolishukia kanisa lake kwa ajili ya kazi ya kumalizia safari, kitaeleweka. Yani kitaeleweka. Yani kitaeleweka. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Ninatamani Mungu akashuka kwa kiwango vipya kwenye kanisa letu la Revival hapa Kinondoni. Natamani Bwana akaitembelea Dar es Salaam kuliko wakati mwingine wote ambaye amewahi kuitembelea Dar es Salaam. Ninatamani kumwona Bwana akiitembelea Afrika kuliko wakati mwingine wote ambaye amewahi kuitembelea Afrika. Natamani kumwona Bwana anatembelea dunia kwa viwango ambavyo hajawahi kuitembelea dunia. Jina la Mungu wetu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kuna jambo moja namshukuru Mungu ni kuzaliwa kwenye majira haya. Kama kuna jambo moja nainuaga mikono yangu nikisema, Baba, najua nimezaliwa sio kwa majira ya bahati mbaya, na sikuzaliwa kwa majira yasiyo yenyewe. Haya ndio majira yenyewe. Jina la Mungu wetu libarikiwe sana. Ngoja nilifafanue jambo hili vizuri kabla sijakuwekea alama ya kwanza. Naomba nipate watu wanne. Mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja hapa. Kimbia mara moja watu wanne. Kimbia mara moja watu wanne. Watazame watu. Simama tu hapo chini. Unaona watu wanne hawa? Unaona watu wanne hawa? Bwana Yesu asifiwe. Unajua injili ni kama mbio za relay. Injili ni kama nini? Mbio za relay. Mbio za relay tunazielewa? Ni mbio za kupokezana nini? Vijiti. Sasa hatupokezane vijiti tu, tumekaa hivi. Unageuka hivi, alafu na wewe unageuka hivi, alafu na wewe unageuka hivi, alafu wewe unageuka hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika sheria za mbio za relay, huyu anakuwa na kijiti mkononi. Amina. Anakuwa na kijiti mkononi. Hii ni timu moja, hii ni timu ya mbio za relay, mbio za kupokezana vijiti. Huyu akimaliza safari, huyu anapokea kijiti. Akimaliza safari, huyu anapokea kijiti. Akimaliza safari, huyu anapokea kijiti. Kwa ni timu ya watu wanne, lakini wanacheza kwenye timu moja. Jamani amina.
Amen.
Jamani amina.
Amen.
Na sheria ya mbio za relay, hautakiwi kubadilisha kijiti.
Kijiti kile kilichoanza na mtu wa kwanza ndicho kitakachomaliza na mtu wa mwisho. Umenielewa? Umenielewa? Na katika taratibu za mbio za relay hatupoke hata kama umechoka. Huyu anapomaliza safari yake, amemaliza mzunguko, unamkuta huyu ameshajiandaa, huwa anaanza kuchaji kabla yule mtu hajamaliza safari yake. Unakuta ameanza kupasha, yani anakuja kule lakini tayari yuko hapo, amesha charge, ameshapasha moto, ameshachachama pap, anaondoka kwa spidi. Sasa kocha mzuri wa mbio za relay, sema kocha mzuri, sema kocha mzuri. Hivi ndivyo anavyopanga timu yake. Anasema hawa, huyu ndio mkimbiaji wa kwanza, sawa eh? Na huyu ndio mkimbiaji wa mwisho, sawa eh? Kwa hiyo anayeanza kukimbia ni huyu, sawa eh? Tumeelewana watumishi wa Mungu? Tumeelewana watumishi wa Mungu? Amewapanga namna hii. Amen. Sasa kawaida kocha wa mbio za relay anapanga best runner, sema best runner, mkimbiaji mwenye uwezo wa ziada anaanza. Alafu hapa katikati anaweka intermediate, watu wenye uwezo wa wastani. Alafu huku anapomalizia huyu jamaa anayemalizia safari lazima nawe awe best of the best. Na nitakueleza sababu. Nitakueleza sababu. Yaani nataka ufike mahali uelewe wewe sio wa kawaida. Yaani kama kuna namna ulikuwa unafikiri, kuna namna ulikuwa unaelewa, kuna namna ulikuwa unafanya, Mungu afumue aina ya fikiri na kufahamu kwako, kwa sababu Mungu ana kazi na wewe tunapomalizia safari. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ndio Yakobo, huyu ndio nani? Ndio Yohana. Huyu ndio nani? Ndio Mathayo. Huyu ndio nani? Ndio Petro. Sasa hii ni miamba ya asubuhi. Yaani jua linachomoza, safari inaanza, ndio akina Petro hawa. Na unaweza ukakumbuka ile anointing walikuwa nayo mwanangu. Ay, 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 ay. Hizi zilikuwa ni mashine. Ukimwona Petro anapiga gospel ni mashine nyingine. Ukimwona Paulo yuko, maana Biblia inasema, unajua Paulo alipiga gospel mpaka nyumba za miungu zikakosa watu wa kuabudu. Nyumba za miungu zilikuwa tupu. Hii ni miamba. Petro alikuwa anahubiri yani mpaka hawezi kuwekea watu mikono. Ni watu wanapangwa namna hii Kinondoni, anapita kutoka mtaa mpaka mtaa, wanasema yuko sijui ananasifu sijui yuko wapi huko, anapita ni viwete wanainuka tu, ni viziwi wanainuka tu, ni vipofu wanaona tu. Nakwambia ni wamevuruga mpaka watu wakalalamika wakasema hivi, jamani, watu hawa wamepindua dunia, watu wote wanasikiliza wao. Hizo nyakati zimekaribia. Hizo nyakati ndio hizi. Hizo nyakati ndio hizi. Hizo nyakati ndio hizi. Hizo nyakati ndio hizi. Hizi nyakati ndio hizi. Hizi nyakati ndio hizi. Nyakati ndio hizi jamani. Kanisa liwe tayari. Kanisa liwe tayari. Kuna jambo kubwa linatokea duniani. Kuna jambo kubwa linatokea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona mahubiri ya revival yanapigwa Japani, yanapigwa Ulaya, yanapigwa Afrika, yanapigwa kaskazini, yanapigwa kusini, yanapigwa mashariki, yanahubiriwa kila mahali ya kwamba Bwana analirejea kanisa lake kwa viwango vinavyovunja rekodi. Mtu mmoja aseme amina. Nisikiliza vizuri. Nisikiliza vizuri. Huyu jamaa alikimbia mbio zake akamaliza, nenda kaketi. Zamu zao zilipita. Lakini ni kwa nini kocha anaweka watu wenye uwezo wa wastani? Ukisoma kitabu cha Yoeli utakutana na ufunuo wa Yoeli juu ya siku zetu, ambao unasema siku za mwisho nitamimina roho wangu. Lakini yule roho ana kazi. Yoeli ndio alitabiri kwamba zimekuwepo siku zilizoliwa na madumadu, zilizoliwa na parare, zilizoliwa na nzige, zilizoliwa na tunutu. Unanielewa mtumishi wa Mungu? Unanielewa mtumishi wa Mungu? Sasa hapa katikati pamekuwepo na watu wenye uwezo wa wastani kwa sababu mbalimbali, na siku zao zimepita. Nendeni mkaketi. Umenielewa eh? Nitakufafanulia. Sasa wakaja wakapokea. Kocha mzuri anapanga best runner mwishoni. Hivi kama kocha wa mbio za relay anapanga mwanzoni best runner, anapanga watu wenye uwezo wa wastani katikati, anapanga best runner mwishoni. Hivi Yesu ambaye ni kocha zaidi ya makocha, Hivi anapopanga timu yake, unategemea kwenye siku za mwisho za siku za mwisho anainua watu wa namna gani? Hebu nenda kaketi. Kwa hiyo nilipotafakari mambo haya nikasema asante Yesu, ama zako shetani ama zangu. Maandiko yanasema tangu nyakati za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa. Haukuzaliwa kwa bahati mbaya. Haukuzaliwa kwa bahati mbaya majira haya. Haukutokea majira haya kwa bahati mbaya. Yaani Mungu alipokuwa anapanga uzaliwe lini, wewe uliwahi ku apply? Uliwahi kupiga kura uzaliwe majira gani? Hizi ni siku za mwisho za siku za mwisho. Kuna matazamio makubwa katika ufalme wa Mungu. Umeujilia ufalme wa Mungu kwa sababu maalumu. Umezaliwa majira haya kwa sababu maalumu. Umetokea majira haya kwa sababu maalumu. Ni mshirika wa Kinondoni kwa sababu maalumu. Uko hapa Dar es Salaam kwa sababu maalumu. Kuna changamoto kubwa mbele yako kwa sababu maalumu. Mungu anaelewa alivyojiwekeza ndani ya. Hapa kuna swala la kujitambua. Hapa kuna swala la kujitambua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumza na kanisa la Mungu. Hapa kuna swala la kujitambua. Kwa sababu unapomwona shujaa lakini haonekani kama shujaa, unapoliona ni jemedali lakini halionekani kama ni jemedali, unaona jitu la vita mbele ya maadui anatikisika miguu, anaogopa, unashindwa kuelewa. Laiti angelijua kwamba ni saa yake, laiti angelijua ya kwamba ni zamu yake, laiti angelijua Bwana yuko upande wake, laiti angelijua mbingu zinasimama naye, laiti angelijua hana sababu ya kuogopa, laiti angelijua akisema Mungu anatenda, laiti angelijua. My God, my Lord. Niko hapa kuliambia kanisa la Kinondoni, niko hapa kuwaambia watu wa Mungu mahali popote duniani ya kwamba Mungu amekuita katika saa na wakati kama huu, kwa sababu Mungu anajua amekuleta kwa wakati, na ndani yako unabeba kusudi kubwa la kimungu. Liko kusudi kubwa la kimungu. Liko kusudi kubwa la kimungu. Liko kusudi kubwa la kimungu. Sio wakati wa kutembea kwa unyonge, sio wakati wa kutembea kwa hofu, sio wakati wa kutembea kwa uoga, sio wakati wa kukimbia majukumu, sio wakati wa kukwepa majukumu, sio wakati wa kujiona mnyonge, sio wakati wa kuogopa kesho. Tuna nyakati za ajabu sana tulizonazo. Kuna hofu za kesho, kuna hofu za maisha, kuna hofu za magonjwa kama corona, kuna hofu za matatizo ya kiuchumi, kuna hofu za mitikisiko ya dunia. Mungu anazungumza na kanisa lake duniani. Anasema hivi, mimi ndiye niliyewaita na niliwaweka kwenye majira nilikuwa najua sikosei na sijakosea. Nimekuita wakati ambao kuna corona, ninajua nina mtu. Nimekuita wakati serikali za dunia zinapambana na chumi zao, kwa sababu ninajua nina mtu. Nimekuita wakati ambapo familia zimeharibika, kwa sababu nina mtu. Nimekuita ambapo wakati makanisa yanafilisika, kwa sababu nina mtu. Na Bwana ajipatie mtu jioni leo mahali hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wameacha mikesha. Sisi kuna kitu gani kimefanyika? Kuna watu wanawahi, wanachelewa kufika ibadani, wanawahi kuondoka. Sisi kuna kitu gani kimefanyika? Mungu anasema hivi, wakati wa kudeka umekwisha. Mungu anataka watu watakaosimama na kuvikwa uwezo. Hili jambo nitalikazia vizuri kadri tunavyoendelea katika wiki. Kuna kudeka kwingi sana kanisani. Wako wanaume watu wazima wanadeka. Wako wamama watu wazima wanadeka. Wako wadada wapevu kabisa anadeka. Yuko mkaka wa ukweli kabisa anadeka. Kuna kudeka kwingi sana kwenye nyumba ya Mungu. Hiki kitu lazima kishughulikiwe. Hilo pepo la kudeka lazima tulichomoe. Watu wawe mashujaa, watu wawe majemedali, watu wanaoweza kusimama, watu wanaoambia Baba nitume mimi, mimi nitakwenda. Wengine wanapogoma yeye anasimama, wengine wanapokataa yeye anasimama, wengine wanaposhindwa yeye anasimama, wengine wanapokata tamaa yeye anasimama. Majitu anaweza kuinua wengine. My God, my God. Mama jirani yako, hakuna kudeka hapa. Hakuna kudeka hapa. Hakuna kudeka hapa.
Hakuna kudeka hapa. Hakuna kukwazika hapa. Jamani amina. Jamani amina. Sasa ninazo alama 12 ambazo zinalitofautisha na kulitambulisha kanisa la Matendo ya Mitume. Alama ya kwanza ni hii. Alama ya kwanza ni hii. Alama ya kwanza ni hii. Toba ndiyo ilikuwa mlango pekee wa kuingilia katika jamii ya wacha Mungu na watakatifu wa Bwana. Toba ndiyo ilikuwa mlango pekee wa kuingilia katika jamii ya watakatifu na wacha Mungu wa Bwana. Lakini sasa mambo yamebadilika. Yamebadilika sana mahali pengi makanisani na duniani. Sio toba tena. Kitu tofauti kabisa. Ingawa mtu anayetubu ana lazima ya kuungama, lakini si kila maungamo ni toba. Kwa sababu kuungama ni kukubali kosa. Lakini toba ni kitu kingine. Tulipokuwa katika dini tuliungama sana. Na wakati wa maungamo tulipewa utaratibu ambao unaweza ukatusaidia ili kupitia maungamo yale na kitubio kile tujisikie nafuu. Na kwa kweli tulijisikia nafuu kwa wale ambao mlikuwa na dini kama ya kwangu. Kwa sababu nilipokuwa nimehisi kwamba nimekosea au ninajua nimekosea, najua nimetenda dhambi, nilienda kwa kiongozi wa kiroho, na kiongozi wa kiroho alinipa dozi. Akaniambia nenda kasali sala hii, alafu ukimaliza sali na sala hii, na ukimaliza ongeza na sala hii, na ukishamaliza hizo utajisikia vizuri. Nataka nikuambie kweli, niliposali kwa maelekezo ya kiongozi wa kiroho nilijisikia vizuri, lakini tatizo lilibakia pale pale. Umeona tofauti? Umeona tofauti? Ni kama mtu ana malaria alafu anakwenda kwa daktari, alafu daktari anampima, anagundua ya kwamba hii ni malaria, alafu badala ya kumpa dawa za malaria anamwambia ya kwamba chukua paracetamol au chukua Panadol. Kwa kawaida Panadol ina nguvu ya kushusha homa. Kwa hiyo ukinywa Panadol homa inashuka, na ukishuka homa unajisikia vizuri. Ukijisikia vizuri malaria imeondoka. Huyu ni mgonjwa vile vile, huyu bado ana mateso yale yale. Amepewa kitu ambacho hakikushughulika na mzizi wa tatizo. Maandiko yanasema kwa sababu hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Maandiko yanasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Yesu alipokuja hakuja kutuliza homa, amekuja kuondoa tatizo. Na hapo ndipo tunahitaji toba. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ya tatizo la kanisa la siku za mwisho ni kwamba limeacha injili ya toba. Moja ya tatizo la kanisa la mwisho, limeacha injili ya toba. Na injili ya toba ililitambulisha kanisa la Matendo ya Mitume na ililitofautisha kanisa la Matendo ya Mitume. Na ngoja nikueleze jinsi ambavyo injili ya toba ilivyo na nguvu. Ninamuona Yohana Mbatizaji katika Mathayo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Maandiko yanaeleza habari ya Yohana Mbatizaji. Anasema yeye ndiye amepewa injili ya toba, akawahubiri watu tubuni. Na hakuwa na injili inayombembeleza mtu. Alikuwa anawaambia watu shoka liko wapi? Shinani.
Mwanaume yule hakuwa na kwaya. Mwanaume yule hakuwa na wazee wa kanisa. Unanielewa? Mwanaume yule hakuwa na zoni. Unanielewa? Mwanaume yule alikuwa peke yake. Mwanaume yule hakuvaa suti kama nilivyovaa mimi. Mwanaume yule hakuwa analala kwenye mahoteli haya makubwa yaliyoko mjini. Mwanaume yule alikuwa anavaa singa. Mwanaume yule alikuwa anavaa ngozi. Mwanaume yule alikuwa anakula panzi. Mwanaume yule alikuwa anakula asali. Mwanaume yule alikuwa anaishi porini. Alikuwa porini, na alipoanza kuhubiri hakuanza kuhubiri watu. Alikuwa porini kama mwenda wazimu, anaiambia miti, madam kama hawapo hapa, mimi naanza na ninyi, lisikieni neno la Bwana. Inanikumbusha injili ya kwanza niliyohubiri Zanzibar, kwenye minazi namna hii, kwenye matuta ya miogo, watu wote wamekimbia, hakuna aliye tayari kusikiliza injili. Nikapanda mahali niliposimama, nikaanza kuiambia mihogo, nikaanza kuiambia minazi, kuna siku moja enyi minazi mtageuka, mtakuwa watu. Lisikieni neno la Bwana, lisikieni neno la Bwana, lisikieni neno la Bwana. Leo ukifika mahali pale, kuna makanisa yamepandwa, kuna watu wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Yohana Mbatizaji yuko peke yake, yeye na Bwana Yesu, yuko yeye peke yake, yeye na kiti cha enzi, yuko yeye peke yake, na Mungu aliyemtuma anawaambia yuko mmoja anakuja nyuma yangu ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu zake. Yeye anakuja na pepeto, atapepeta kama vile mtu anavyopepeta ngano, na makapi atayatupa kwenye moto. Injili yake sio ya kubembeleza.
Watu walitoka mjini. Watu walitoka mjini wakaenda kwa Yohana mtoni kule bondeni. Alafu jamaa alipojeuri anauliza mmefuata nini? Yaani kaa jamani, yule mtu naye. Watu wamekuja anasema mmefuata nini hapa? Tumesikia maneno yako ni maneno mazuri. Akaambia sasa sikilizeni, mtosheke na mishahara yenu. Anawaambia jamaa wenye magwanda, usifanye mchezo. Injili ya Yesu Kristo haiogopi sura ya mtu. Mungu akikupa gospel usiogope sura ya mtu. Mungu akikupa injili usiogope sura ya mtu. Mungu akikupa injili usiogope sura ya mtu. Mungu akikupa injili usiogope sura ya mtu. Kwa sababu nataka kuliambia kanisa la dunia, Baba anakwenda kushuka tena. Tutaona maaskofu wakiwa magerezani, tutaona wainjilisti wakiwa magerezani tena, tutaona malango ya gereza yakifunguka, wakina mchungaji bado wanarudi tena madhabahuni wanapiga gospel. Tutakamatwa na mamlaka za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haikuogopa sura ya mtu. Niko hapa jioni leo nakwambia usiogope vibuyu vyao, usiogope hirizi zao, usiogope makaburi yao, usiogope matambiko yao. Ondoa hofu, simama na neno la Bwana.
Jina la Mungu wetu libarikiwe. Alihubiri injili gani? Injili ya toba. Sasa ile injili yake Roho Mtakatifu anaishuhudia, ilikuwa inaitwa injili ya kung'oa milima. Sijasema mimi, sio mimi niliyosema, ni Biblia ndio inasema. Inasema palipo na mlima patakaa sawa sawa, palipo na bonde patakaa sawa sawa. Ndio injili ilikuwa amepewa Yohana. Ilikuwa ni injili ya kung'oa milima, na milima imeng'oka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alisimamisha kitu ambacho watu walitoka mjini na miji ya kando kando na miji ya karibu na miji ya mbali, walisikia neno lilotoka kwenye kinywa cha Yohana Mbatizaji. Akamaliza muda wake. Hakufa kifo cha kawaida. Alichinjwa. Alichinjwa Yohana. Unajua moja ya kitu ambacho kanisa la siku za mwisho linatakiwa liandaliwe kutokuogopa mateso. Mimi nakwambia hii injili ya kuna amani, kuna amani, kuna amani, tunavunja, tunabomoa. Nakwambia nazungusha wigo wa moto kwenye nyumba yangu, watoto wangu na wafunika kwa damu ya Yesu, tafikiri shuka. Naliambia kanisa likae tayari. Naliambia kanisa liwe tayari. Naliambia kanisa liwe tayari. Naliambia kanisa liwe tayari. Naliambia kanisa liache kudeka. Naliambia kanisa liwe tayari. Naliambia kanisa liwe tayari. Naliambia kanisa liache kudeka, kwa sababu kuna watu watafukuzwa kazi kwa sababu ya imani zao. Kuna watu wataachwa na waume zao kwa sababu ya imani yao.
Sasa hivi mtu eti hata hajapigwa na mumewe, kakoswa kofi tu, nikuone tena kanisa, basi baba, basi basi, kaacha kusali, kakoswa kofi.
Hajapigwa. Naliandaa kanisa kwa ajili ya uamsho mkubwa. Naliandaa kanisa kwa ajili ya uamsho mkubwa. Namwandaa mwanamke mmoja hapa kwa ajili ya uamsho mkubwa. Namwandaa bosi mmoja hapa kwa ajili ya uamsho mkubwa. Namwandaa baba mmoja hapa kwa ajili ya uamsho mkubwa. Injili tuliyopewa ni injili ya toba. Na injili ya toba ina ugomvi. Injili ya toba haipendwi. Injili ya toba haiungwi mkono kwa urahisi, kwa sababu ni kuiambia dunia vile ilivyo na kwamba inamhitaji Yesu Mwokozi. Yesu alihubiri injili gani? Yesu alihubiri injili gani? Masihi alihubiri injili gani? Maandiko yanatufunulia wazi katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 17. Inasema Yesu alisema tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu uko katikati yenu. Injili yake ilikuwa ni watu watubu, watu waache uovu, watu watubu, watu watubu, watu watubu, watu watubu. Ni kwa nini tuna washirika wale wale? Tumeacha injili ya toba. Kwa sababu mtu alimwandikia mama yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Maneno ya salamu ni machache tu, maneno mengine yaliyojaa humo ni nini? Mama, unahitaji kutubu. Usipotubu utaenda jehanamu. Nakumbuka familia moja ilikuwa imekaa kikao, inamjadili kaka mmoja, inasema hivi, hatuelewi ni imani gani hii iliyokuingia. Yaani unalia barabarani. Yule kaka alikuwa na mzigo wa watu kutubu, mpaka alikuwa akitembea barabarani hivi, machozi yanamtoka hivi. Alikuwa na mzigo, akitembea barabarani, machozi yanamtoka. Anawaambia rafiki zake, mnaenda jehanamu msipookoka, ni mnapotea, mnapotea. Anaeleza injili ya toba kwa maumivu, na mpaka watu wasema hii ni imani gani hii? Eti mnamwambia mtu atubu huku unacheka cheka, mpaka anaona hiki kitu hakina maana, hiki hamna maana yote. Anadharau. Maana haoni kumaanisha, haoni kama we mwenyewe hicho kitu unakithamini, haoni kule uzito. Sasa hivi tunahubiri injili ya toba kama tunawapelekea watu peremende. Mimi nakumbuka mdogo wangu alimtukana Yesu wangu nikiwa ndani, anakula kwangu, analala kwangu, na ninamsomesha mimi. Nimemweleza habari za Yesu mchana, nimemweleza usiku, mpaka akaona huyu ili asiendelee kuniambia nimtukane. Akamtukana Yesu wangu machoni pangu. Mimi ni Mkuria, nimefundishwa kutokulia. Mwanaume kwetu kulia ni balaa. Mwanaume hataki kulia. Akanitazama usoni, nimeingia huzuni ambayo sijawahi kuipata. Mwanaume Mkuria huyu akaanza kulia. Unawezaje kumtukana Yesu? Yaani unawezaje kumtukana mtu ambaye ameninusuru na mauti? Unawezaje kunitukania Mungu wangu? Hivi sasa hivi watu ni kama hawana uchungu na Yesu wao, ni kama hawana uchungu na Mungu wao. Yaani kuna vitu vinafanyika hata watu wasioamini, akikutazama hivi anaona huyu mtu hata hicho hakiamini, na kama anakiamini hajakipa thamani inayostahili. Tunapozungumza juu ya uamsho, tunataka tumpe Yesu heshima anayostahili, tunataka tumpe Yesu heshima anayostahili, tunataka tumpe Yesu thamani anayostahili, tunataka tumpe Yesu nafasi anayostahili katika maisha yetu na katika vinywa vyetu. Mitume walihubiri injili gani? Mitume walihubiri injili gani? Injili ambayo walihubiri mitume ilikuwa ni injili gani? Katika Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 na mstari wa 38 tunasoma Petro akiwa amesimama anafafanua lile tukio la Pentekoste. Nini alihubiri siku ile? Aliwaambia tubuni kwa maana kipawa hiki ni kwa ajili yenu na watoto wenu na walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana wa mjini. Injili ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni injili ya toba. Injili ya Yesu Kristo ilikuwa ni injili ya toba. Injili iliyopewa mitume ilikuwa ni injili ya toba. Sisi tunahubiri injili gani? Na kwa nini tunamwambia mtu habari za Yesu mara moja alafu tunasahau? Ni kwa nini?
Yaani mtu ukimweleza tu mara moja, yani hapo ndio umemaliza. Hii sio sawa. Tunapozungumza juu ya uamsho, tunazungumza juu ya injili ambayo itatugharimu. Kwa sababu huwezi kumwambia mtu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne hajakulamba makofi, utakula makofi. Na sasa ndio wakati umefika. Yaani atakutukana. Na sasa wakati umefika. Yaani kuna mtu anapanga kwenye nyumba, atafukuzwa kwenye nyumba kwa sababu ya injili. Lakini nataka nikwambie majira haya yamefika ambayo Bwana analifunika kanisa lake na nguvu. Msiogope chochote wateule. Msiogope chochote wateule. Msiogope chochote wateule. Na jioni ya leo natamani kuomba na mtu mmoja aliyoko mahali hapa, ili neema ya Mungu ya kutokuogopa uso wa mtu yoyote ikawa juu yake, akamng'ang'ania mtu mmoja kama mpira wa kona mpaka ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyenihubiri alining'ang'ania sana. Alinihubiri mpaka nikamchukia. Mpaka nikatamani akikaa hapo mimi sikai hapo. Lakini leo nimeokoka. Leo nimempenda Yesu. Leo namtumikia Yesu. Kuna mtu mmoja unamkatia tamaa, lakini nataka nikwambie kuna siku atakwambia nilikuwa nimebakia hivi tu kuokoka. Nilibakia hivi tu kuokoka mimi. Nilibakia hivi tu kuokoka. Lakini uliniacha. Ninapozungumza maneno haya jioni ya leo, ninaomba Mungu aweke jina la mtu kwenye moyo wako ambaye ulikuwa umemkatia tamaa kwa sababu ya majibu aliyokujibu. Ulikuwa umemkatia tamaa kwa sababu ya hali aliyonayo. Ulikuwa umemkatia tamaa kwa sababu ya hadhi ya dini yake. Ulikuwa umemkatia tamaa kwa sababu alivyoiva dini yake. Nataka nikwambie Mungu ameweka injili ya toba, na injili ya toba irudi tena kwenye vinywa vya watakatifu wa Bwana. Mlango wa kuingia kwenye nyumba ya watu wa Mungu ni toba. Kuna watu wamo makanisani hawajawahi kukutana na Yesu. Na wako wengine waliongoza sala ya toba lakini hawakutubu. Kuna watu hawaelewi kwamba kuongoza sala ya toba nalo ni jambo lingine. Amina. Amina. Kwa sababu mtu aliyetubu ni mtu aliyekutana na Yesu. Na mtu aliyekutana na Yesu hatabakia kama alivyo. Nenda kafuatilia kwenye Biblia uone watu waliowahi kukutana na Yesu walikuwaje. Paulo alipokutana na Yesu nini kilitokea? Zakayo alipokutana na Yesu nini kilitokea? Mathayo alipokutana na Yesu nini kilitokea? Petro alipokutana na Yesu nini kilitokea? Sikila alipokutana na Yesu nini kilitokea? Ukikutana na Yesu huwezi kubakia kama ulivyo. Huwezi kubakia kama ulivyo. Kuna watu wanadhani walikutana na Yesu, ndio maana mpaka sasa bado ni walevi. Kuna watu wanadhani walikutana na Yesu, ndio maana mpaka sasa ni wagomvi. Kuna watu wanadhani walikutana na Yesu, ndio maana mpaka sasa ni wezi. Kuna watu wanadhani walikutana na Yesu, ndio maana mpaka sasa ni majambazi. Kuna watu wanadhani walikutana na Yesu, ndio maana mpaka sasa wanatukana. Kuna watu wanadhani walikutana, ndio maana wanatapeli mpaka watu wa nyumbani mwao. Wanadhani walikutana na Yesu. Ukikutana na Yesu huwezi kubakia kama vile vile ulivyokuwa. Yaani huwezi kubakia kama vile vile ulivyokuwa. Napomsikiza Paulo anasema hivi, siwezi kuyaasi yale maono. Nilikutana naye. Na unajua jamaa alikuwa ni kiongozi wa kikosi cha kigaidi kilicho kinyume na Wakristo, kinachopita nyumba kwa nyumba na kukamata watu na kuchinja na kuwaua na kuwatia gerezani. Lakini siku alikutana na Yesu alibadilika.